Hello, habari. Karibuni tena katika YouTube channel yetu. Leo tutakwenda kuweka dawa ya kali maarufu kama kalikiti. Kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, gusa button nyekundu iliyoandikwa subscribe. Hii itakufanya wa kwanza kuendelea kufurahia mafundisho yetu. Pembeni ni baada ya kuweka dawa yetu kama hivi ambavyo unaona. Utachukua tu dawa kidogo katika kopo lako na kuanza kupaka katika nywele yako. Hakikisha nywele yako ni natural, lakini pia hakikisha nywele yako ni safi. Vile vile paka kichwa kizima, kisha takwenda kuonyesha step itakayofuata. Dawa nayotumia ni hii hapa unayoiona, ni dawa ya Movit Cold Wave. Yes, ni nzuri sana sana. Ya, itatupa mawimbi ambayo ni mazuri lakini pia ya kuvutia. Kwa wale ambao mliuliza jinsi gani ya kuweka kalikiti, basi hakikisha unafuata step hizi. Kama kuna sehemu utakuwa haujaelewa, hakikisha unaniachia comment katika sehemu ya comment hapo chini. Baada ya kuweka dawa yako, utakwenda kuchana kama ambavyo unaona mwanafunzi wetu anaweka dawa hii ya kalikiti. Yes, amejifunza na hatimaye ameweza. Kwa wale ambao mnahitaji kujifunza, sisi tupo Tegeta Tanzania. Tutajifunza kwa shilingi 300,000 kwa muda miezi 3 kusuka makeup pamoja na malemba. Baada ya kuweka dawa yetu ilikuwa na muonekano kama huo. Kisha tutakwenda kufunga rollers special kabisa kwa ajili ya kalikiti. Kwa wale ambao mtahitaji rollers hizi, karibuni sana, tunauza kwa gharama nafuu. Rollers zinapatikana katika duka letu. Yes, utasokota tu kama rollers za kawaida, lakini hizi kidogo ziko tofauti kwa sababu ni nyembamba kama ambavyo unaziona zinakuwa zina vipira vyake. Utasokota nywele yako kisha utakwenda kuibana upande wa pembeni kule. Yeah. Vile vile naomba nikwambie kwamba hakikisha unaniachia comment katika sehemu ya comment. Kama kuna swali pia naomba uniandikie, kama kuna sehemu hujaelewa naomba uniulize. Lakini pia usikose kunifollow Instagram, mimi natumia Farida Makeup Artist. Yeah, unaweza ukaingia Instagram kisha ukaendelea kuwa karibu nasi 0657 292650. Si tupo Tegeta Azania. Baada ya kuweka rola zetu ilikuwa kama hivi. Utaiacha nywele yako ikauke kabisa. Baada ya kukauka utakwenda kuiosha nywele yako. Ukishaiosha nywele yako sasa pia utaiacha ikauke. Yeah, hapa naomba nimalizie rollers hii nyingine kwa wale ambao mlikuwa hamjaona vizuri jinsi gani ya kuweka rollers hizi za kalikiti. Na kama haujaelewa basi naomba usisite kuniambia. By the way, zinateleza kiasi but let me try the best. Yes. Yeah. Kama ndio hivyo unavyoona. Yeah. Kwa baada ya hapo sasa utaiacha nywele yako ikauke na utaiacha ikae at least hata dakika 40 au 30, kisha utakwenda kuiosha dawa yako. Baada ya kuosha sasa utakuja kupulizia. Hii hapa ni naturalization. Hii ni maji ambayo unaweza ukapulizia katika nywele yako. Hii itaifanya nywele yako ipate mawimbi. Kama unakumbuka kwa nywele za kawaida huwa tunatumia Lotaboard, lakini hapa kuna spray maalum kabisa kwa ajili ya nywele za wevu. Hii ni Movit lakini made in Uganda, ni nzuri. Baada ya hapo tutaiacha tena nywele yetu ikauke kabisa. So baada ya kukauka nywele yetu tutakwenda kutoa rola zetu, zinakuwa na mawimbi kama hivi ambavyo unaona. Yes, nywele imekuwa nzuri lakini pia imekuwa na muonekano mzuri zaidi. Kutakuwa na mawimbi kichwa kizima, kwa hiyo ni wewe tu ukishaamua utachana style, utapaka gel, utakaa nazo muda mrefu sana. Nywele hii inakaa muda mrefu sana sana. So kwa wale ambao mtakuwa mmeelewa, basi niseme asante kwa kuendelea kuwa nasi. Kwa mengi mazuri zaidi, hakikisha una subscribe channel yetu, hakikisha una tufollow Instagram Farida Makeup Artist kwa huduma mbalimbali. Sisi tupo Tegeta Tanzania. Kwa wale ambao mnahitaji kujifunza kupamba maharusi, kusuka, kuweka nywele dawa, kuweka kali kama hivi, karibuni sana Tegeta Azania. Ada shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. So let us go tukaone ile final look. I hope tutakuwa umeenjoy zaidi na zaidi. Na huu ndo utakuwa muonekano wetu wa mwisho baada ya kumaliza kabisa kuiweka nywele yetu ya kalikiti almaarufu kama kali. Yeah, so sweet, wonderful. Sema asante na hakikisha endelea kwa nasi. Kama kuna jambo unataka kujifunza tuandike katika comment. Asante na kwaherini. Bye bye.